Michango ile inayotoka serikali kuu ambayo inatatua shida nyingine inapunguza mzigo kwa halmashauri na yenyewe sasa kuendelea kuangalia kituo hiki kinaweza kikawezeshwa vipi. Hivyo basi sisi tunapata huduma, lakini kila mmoja naye vile vile atimize wajibu wake. Nasema kuna huduma za bure, lakini kuna huduma nyingine tunachangia. Basi tuendeleze zile ambapo tunatakiwa kuchangia kwa manufaa ya kuendeleza huduma hata kwa wengine ambao wataendelea kuja. Lakini jengine ambalo ninataka kulisema ni changamoto ambayo imeibuliwa hapa na kikundi cha JAI au jumuiya hii ya JAI kwamba wanahitaji kontena kuendeleza huduma zao vema. Ofisi ya mkuu wa wilaya ningeweza kusema tu kwamba tunalipokea. Tumeshaona hapa pana changamoto ya nafasi, lakini kwa kontena ina maana ni kitu ambacho kinasogea. Utakiweka leo sehemu hii, ukiona kuna maboresho mengine basi utakisogeza ukiweke. Sio wazo baya, ni wazo zuri kabisa kwa maana ya kuwa na kontena, kuwa na kitu ambacho sio cha kudumu lakini cha kuweza kusogea kutokana na nafasi yetu tulivyonayo. Kwa hiyo hili tunalichukua, taomba tu muwe mkifuatilia pale ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana ya kuona kwamba tunaweza kulipataje kontena hili. Vipo vifaa ambavyo vinakuja ofisi ya mkurugenzi, mengine yapo yale makasha. Kwa hiyo kuliko kuingia gharama ya kusema tunanunua, tunaweza kutumia cha kwetu ambacho kipo tayari. Kwa hiyo hili naomba niseme nalichukua, endelee kulifuatilia kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya kuona namna gani mnaweza kufanikisha katika hili. Lakini kubwa zaidi niendelee kuwapongeza sana kwa jambo hili ambalo mmekuwa mkilifanya, linawapa motisha na wengine nao kufanya jambo kama hilo. Niwapongeze sana uongozi wa JAI, shehe kata hii, kwamba unalitambua jambo hili na jambo hili ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha kama ofisi ya mkuu wa wilaya.